Nitoe shukrani kwenu kwa mliofika na wanaokuja endelee kufika, kwa sababu hii ndio Majengo. Mengi kanisemea leo hii, ningeongea mengi, sio nafasi yangu ya kuongea kwa sababu na viongozi wangu walio mbele yangu. Hili ndio tawi la Majengo, tuna wagombea na imani ya wagombea watajitambulisha kupitia mwenyekiti wetu wa kata na uongozi wa kata na wenye nafasi, ila niwaombe utulivu. Ningeomba wajumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Njisi.
Na wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa, tunakuomba mwenyekiti.
Na mtazamaji wetu wa Kasumulu TV Online, tuko hapa mubashara kabisa katika kikao cha wajumbe. Hawa ni wajumbe wa CCM ambao leo wamekaa hapa, wagombea watatu wanaong'ang'ania king'ang'aniro cha udiwani katika kata ya Njisi hapa wilaya ya Kyela. Mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko mubashara na hiki ndicho kikao hiki kilichofanyika leo tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2025, ndipo hapa kikao kinafanyika hapa Njisi. Tuko hapa Majengo, hapa Majengo ndipo tupo hapa kwenye kikao cha wajumbe. Tunatamani kujua wanaahidi nini kwa wananchi, wanategemea nini kukifanya endapo watapita. Tunatamani kujua hoja zao, sera zao. Moja kwa moja tunakupeleka kwa huyu hapa ambaye pia ni mgombea leo, ana kitu cha kusema. Mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare katika simu yako janja. Usisahau kusubscribe na Mungu akubariki sana. Moja kwa moja tuko hapa.
Moja kwa moja tuko katika kitongoji cha Majengo, kata ya Njisi, na hapa unapoona ulikuwa ni mkutano wa wajumbe. Hii ni kazi ya wajumbe, wanaamua yupi wampitishe. Kuna watu wamekwisha pitishwa majina yao, watu wako watatu, inatakiwa atokee mmoja ambaye anatakiwa hawe sahihi. Na unapoona hapa hawa ndio wajumbe wanaingia moja kwa moja kwenye gari, na hizi ndio gari. Unaona, huu ulikuwa ni mkutano. Baada ya mkutano wanasomba sasa wanapelekwa nyumbani kwa ajili ya kuandaa na mkutano mwingine. Na mheshimiwa diwani ambaye alikuwa diwani, je, kinyakaniro hiki atashinda, atasalia madarakani ama itakuwa namna gani? Mimi sijui, labda azungumzie yeye anasemaje juu ya hili.
Rashidi Mwinjuma ndiye diwani ambaye natetea. Ehe. Kwa hiyo niseme taratibu ambazo kata wanazifanya ambazo tumeelekezwa na viongozi wetu wa juu. Na washukuru sana kamati ya siasa ya kata hii, haina upendeleo, wanafanya kwa grade kubwa kabisa. Mimi mwenyewe na appreciate kwa utaratibu huu, hakuna vurugu, hakuna nini. Tunachotaka haki ifanyike. Umesikia? Na haya mambo ambayo nilikuwa naambia ni mambo ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya kwenye kata yangu. Kwa hiyo mimi ni msimamizi tu. Kuto kuniuliza maswali, wanakuwa wanajua kitu ambacho mimi nimesimamia kwenye kata yao. Kwa hiyo ni hilo tu, hakuna lingine. Ilani ni nzuri, imewaingia, lakini mimi ndio niliyosimamia ilani ya kata Chama.
Wapi kwamba utashinda?
Hatuwezi tukaongea moja kwa moja kwa sababu wajumbe bwana wanacheka hapa, lakini ndani huko bwana huwezi ukajua. Kwa hiyo haya ni mambo mengine, lakini mimi nikishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kuleta miradi mingi. Tatizo tu ni muda ambao wameutoa wa dakika hizo chache, lakini wangetupa nyingi hapa palikuwa patoshi, kwa sababu serikali hii ya Mama Samia imeleta vitu vingi sana hapa, na ndio maana wamekosa maswali.
Ni mheshimiwa diwani ameongea kwa hoja zake, anasema kwamba dakika 90 ndio zitaamua aidha asalie madarakani ama la la. Lakini mimi nakwambia tu mtazamaji wa Kasumulu TV, usiendelee kutoka kwenye runinga yako, maana hapa ni kazi ya wajumbe. Tuone wajumbe wanang'ang'ania wapi, mizani italemea wapi. Je, utalemea upande madarakani ama upande mwingine? I don't know. Twende moja kwa moja tupate story mbili tatu kwa wajumbe, na tunakutana na mama ambaye
Mimi naitwa Asha Adamu Maroka.
umeonaje huu mkutano?
Mimi nimefurahia sana kwa sababu imefika siku ya kuchagua watoto wetu watupe maendeleo, yabadilishwe maisha hapa boda.
Safi sana.
Ndio furaha yangu kubwa, wasigombane.
Nimekwambia mtanange ni watu watatu, anahitajika mtu mmoja, na hatujui ni nani ambaye atakayeamua. Mimi ninachojua ni kazi ya wajumbe, kazi ya wajumbe. Hapa tunaenda kukutana na mheshimiwa mwingine ambaye pia naye ana namba yake hapa. Tutapata mawili matatu kutoka kwake. Je, kwamba anaonaje mtanange uko sawa, ana uhakika wa kushinda ama namna gani? Kiongozi ambaye anagombea nafasi hii ya udiwani na Katika nafasi nimekwambia wako watatu, anahitajika ni mmoja, na ni wakati wa wajumbe kuweza kuamua. Na hapa tunakutana na kiongozi ajitambulishe jina lake pia na namba yake ya kuweza kung'ang'ania.
Mimi kwa majina naitwa Lusubilo Lwitiko Mwakisisya. Mimi ni Mnyakyusa. Ni Mnyakyusa halisi, sababu hata majina yangu nayo yanajieleza. Lusubilo Lwitiko Mwakisisya. Mkutano mimi kama mgombea nadhani mkutano mimi uko vizuri kwa sababu mimi ni mgombea, siwezi kusema mkutano uko vibaya kwa sababu mimi nataka ridhaa, lakini pia mimi naona huo mkutano hawa watu kwanza, mmoja walikuja kwa ajili yangu mimi. Kwa sababu mmoja alikuwa ameniahidi toka 2020, wakasema mwenzio ameongoza miaka 5, alivyoongoza miaka 5 na wewe usubirie mwenzio akimaliza miaka 10 na utakupa ridhaa. Ndio maana leo nimefika kwenye mkutano nikuja kuwakumbusha ile ahadi walioniahidi. Na wao wamekubali, nadhani wenyewe mmesikia walivyokuwa wanaitikia hapo. Kweli tulikuwa tumekuahidi, lakini tumekubali, mwaka huu tunakupa.
Labda ukipita wewe ukawa diwani, tutegemee nini katika kata yako?
Kwa sababu mimi sijaja hapa kwa ajili ya kujaribisha. Mimi nimekuja kutafuta kura za wananchi wangu wa Njisi ili niweze kuwatumikia. Nina vipaumbele vingi sana. Cha kwanza, kuna vitu vinaleta kero hasa kwenye sekta ya elimu. Elimu sawa, majengo yapo, Mama Samia ametusaidia vizuri, yamejengwa yapo, lakini kuna kero moja ambayo inanikera. Sisi kama wananchi wa Njisi tumejenga sekondari ya kata ya Njisi. Katika kujenga sekondari ya kata ya Njisi bado kuna wanafunzi ambao wanatoka kata ya Njisi wanaenda kusoma Katumba Songwe, wakati na sisi tuna shule yetu ambayo ni sekondari ya Njisi. Sasa hilo mimi lazima nisimamie. Haiwezekani watoto wakatoka hapa Njisi wakaenda kusoma Katumba Songwe umbali wote, wakati na sekondari ya kwetu Njisi ambao wananchi wanachanga fedha zinatoka mfukoni, alafu wanao wasome pale. Hilo mimi lazima nilisimamie, watoto wasiende Katumba Songwe waje wasome Njisi sekondari yao ambao wanatoa michango yao. Pili, tupo kwenye sekta ya afya. Hapa Njisi tuna kituo cha afya, lakini kile kituo cha afya cha kwanza kabisa nitakachokiomba mimi, unajua ukiboresha kituo cha afya kama kile lazima uwe na ambulance, usafiri. Lazima tuwatafutie usafiri. Kuna akina mama wajawazito wanateseka sana. Alafu mimi ni shuhuda kwa sababu mimi nina noa yangu, lakini huwa nasumbuliwa sana hao akina mama. Tusaidie, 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 tusaidie. Lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi ni pamoja na kuwasaidia wananchi, kwa sababu unapotaka ridhaa lazima ushirikiane na jamii. Kushirikiana na jamii ni pamoja na kuwasaidia. Kwa hilo ambulance nitaisimamia kwa kina na kwa hali. Nitawaomba viongozi wangu waweze kutuletea ambulance, wakina mama wakomboke. Lakini pili, katika kata ya Njisi kuna container tuletea Kirambo. Pale tulikuwa na cheki afya. Mtu ukiwa na shida unaenda unapima pale afya, tulikuwa tunapima bure kabisa. Lakini mpaka ninavyoongea hivi leo container liko pale limechakaa, halitamaniki, wafanyakazi hawapo. Lazima nilisimamie, nilifufue, kwa sababu zile ni fedha za serikali ambazo wameziweka pale hazifanyi kazi. Kwa lazima lifanye kazi, mimi nikiwa diwani wa kata ya Njisi. Jamani, kama nilivyowaambia wananchi wa Njisi, mimi nimekuja kuwakumbusha ile ahadi mlioniahidi 2020 kwamba usubiri mwenzio amalize miaka 10, lakini amemaliza miaka 10. Nimekuja, nadhani ndio muda wangu wa kuwa na mimi diwani wa kata ya Njisi. Naombeni kura zote zije kwangu, nina imani kabisa mtanipa. Asanteni sana wananchi wangu.
Mama mlezi wa chama wa kata hii ya Njisi, yeye kama mama anazungumziaje huu mtanange huu? Maana watoto watatu inatakiwa toke mmoja. Mama, umeuonaje mkutano huu?
Mkutano yani umeenda vizuri sana. Mimi nimeshukuru, wagombea wamejieleza vizuri, hakuna tatizo la aina yoyote, na watoto wetu bado vijana wabichi. Kwa hiyo hawa ni wakuwapa kazi hiyo ili wakapambane kule, kwa sababu hamwezi mkaweka mtu mmoja, lazima mweke watatu wanne, unaona, ili wapate kushindana. Hilo kwanza nalishukuru. Pili, ninashukuru sana kwa maendeleo ambayo yamekuja katika hii miaka 10. Tumepata maendeleo makubwa sana. Mimi nashukuru sana kwa sababu hii kata ya Njisi ilikamatwa na wapinzani, ila sasa hivi tuko kwenye CCM na maendeleo ndio hayo tunaona. Tuna English media tunayo hapo, yote hiyo ni kwa ajili ya CCM. Shule ya msingi ile pale unaona ambayo iko Kirambo kule juu, Wamalawi wakiona wanasema ha, ile shule sekondari, kumbe hapana, imejengwa vizuri, iko safi. Yote hayo ni maendeleo ambayo ametuletea mama yetu Samia kupitia Mwinjuma na kwenda kuomba kule kwa mbunge, mbunge ndo anayapeleka kwa mama Samia, ametuangaza nchi. Tumechoka na vichocho bana, kuna ugonjwa unaitwa vichocho. Kwa hiyo vile tumechoka. Maji, tuna vyanzo vingi vya maji, tuna mto Kiwira, tuna mto Songwe. Vile vile licha ya hivyo kuna kuchimbiwa hata yale visima. Tuchimbiwa hata visima vile angalau tu tuna pampu kama wale wa Malawi wanavyopampu pa pa Umeona?
Naam, sasa umesikia mama anaendelea kutoa lake la moyoni. Amekwambia anahitaji maji. Sasa twende moja kwa moja kwa wagombea. Na hapa tunakutana kati ya wale watu watatu ambao wanagombania nafasi moja, na huyu ni mmoja wapo, sijajua ni namba ngapi na anaitwa nani.
Naitwa Hussein Ali Mustafa, ni mgombea kata Njisi kupitia udiwani.
Naam, mheshimiwa, wewe katika majina yako atendasi, wewe ni namba ngapi?
Mimi ni namba 1.
Naam. Una jambo gani la kuambia watazamaji ambao wanakuangalia endapo ukishinda nafasi ya udiwani?
Mimi nataka tu niwahakikishie kuwa kama endapo nitapata ridhaa ya kuiongoza kata Njisi, wategemee mazuri kutoka kwangu. La kwanza ni kushirikiana na wananchi kuwaletea maendeleo na kutatua changamoto ndogo ndogo na kubwa pamoja, ili kata yetu ya Njisi iende mbele. Mimi sisemi kusema aliyekuwepo hajafanya, lakini nataka nianzie kufanya pale alipoishia yeye kuleta maendeleo kata Njisi. Changamoto ambazo zipo na nimeziona kata Njisi na zilizonipelekea niweze kuania udiwani ni kama ifuatavyo. Miundombinu ambayo ni barabara, kuna watoto wetu wanaenda kusoma kata Njisi, more especially inapokuwa imetokea masika, watoto wanagawanyika, wanapata shida, badala ya kwenda kwa taratibu zinavyotakiwa, basi wao wanafuata mkondo wa kwenda sokoni, wakati hapa tunaweza tukaweka vikarabati na maisha yakaendelea kwa watoto wetu. La lingine pia, kata yetu ya Njisi ina shida ya maji, na naamini kama nitapata ridhaa ya kuiongoza kata Njisi kwa kupitia wananchi wa kata Njisi, tukishirikiana kwa pamoja tutamtua mama ndoo kichwani. Asante sana.
Nimekwambia mtanange ni watu watatu, anahitajika mtu mmoja, na hatujui ni nani ambaye atakayeamua. Mimi nachojua ni kazi ya wajumbe kutoka pande zote tatu. Wewe kama mtazamaji wa Kasumulu TV, nafikiri una lako la moyoni, na wazee ama tunaita wajumbe, hawa watu bwana, tupate story mbili tatu kutoka kwetu. Ni mzee wetu huyu.
Mimi mwenyewe bwana ni jina ambalo unaona shingo maana askari Amin Charles Kopolo Mwikeneke. Charles Kopolo Mwikeneke. Moja kwa moja tena ni balozi uko kwamba changamoto iko hivi. Kijiti ni kubadilishana. Sio kwamba anayetaka amefanya mabaya. Umenielewa vizuri?
Naam.
Ya, ila vijiti ni kubadilishana. Alipofika yule na yule ataendeleza.
Una lipi la kuambia wagombea wote watatu?
Ila changamoto hatutaki tena matabaka. Akipita asante, ila waungane. Kama alivyoongea mzee mama mmoja vile, kama ulikuwepo umemsikia vizuri. Atakayepita ambataneni hapo ni ligi. Dakika 90 ikipita endeni kunywa boya, soda, malita. Na sisi tunawasikilizia kwa sababu katibu wangu yupo. Mimi nikiwa balozi yake ataniambia, Atanishtua tu.
Atakwambia. Safi sana.
Lazima nishiriki.
Naam. Hii subiria hiyo tarehe 4 ni siku ya fainali kuweza kupata mgombea mmoja. Nimekwambia usitoke katika runinga hii, ni Kasumulu TV, tuko live mbashara. Mambo yanakujia ni ngali ngali, mambo ni waka waka. Endelea kusubiri, tunachohitaji, tunahitaji mtu mmoja aweze kuchukua ushindi wa udiwani. Usitoke katika runinga, kazi ya wajumbe inawajia.